Imezuia anti-corruption.
Haya,
Inatumiwa vibaya na matajiri.
Tunaanza na rumba la ufisadi huko Kwale.
Number 37 of 2011 Mombasa High Court.
Mfanyibiashara huyu alikumbana na maafisa wa kikosi cha kupambana na ufisadi.
Hii mambo tumejaribu kutatua katiba kwa misingi kama hii, wasitumike vibaya hawa watu.
Ehe. Na sio hao pekee waliotumia vibaya wadhifa wao.
Mnanishika nini? Hata nauliza mnanishika nini?
Mbunge Mtundu wa Embakasi naye aliendeleza kasheshe zake. Safari hii siyo kuchapa watu makofi wala kurusha mawe, bali kubomoa ukuta. Kisa na sababu,
Mimi niko na nguvu ya kutosha, tutasukuma hii maneno yote, tuondoe hiyo ukuta, tufanyange kesi kama hakuna huku. Si ni kweli? No, waja mimi niwaambie, hivyo ndio tunafanyanga Embakasi.
Naam. Suala jingine lililotumika vibaya wiki hii ni kuteuliwa kwa makamishna wapya wa kaunti.
Mr. Speaker, can the minister do that with a similar spectacular posture?
These officers have been deployed administratively by the president with his executive powers.
You did not consider or you think that women's role in this country is to serve tea and to be flower girls, which we are not and we will not allow.
Millie, you talk here 27 times more than anybody else. If I stand here, let me speak.
Point of order.
Salala. Na hata nje ya bunge kulikuwa na tetesi.
Katika listi ya jana nimeona Mkamba mmoja anaitwa Mrs. Kiilu. Sasa si mimi sijui kama ameolewa Nyeri ama ni wa kwetu ama ni wapi sasa.
Wengine hudhania ile ukizungumza KMA, KA, KPA, ile K ni kabila. Na mimi nawaambia ile K si kabila, K ni Kenya.
Ewe, sasa tatizo liko wapi?
Hiyo mlima tu. PS bado ni mlima. Bado mwenye anaokota pesa yote ni mlima. Mwenye anaweka pesa kwa store ni mlima.
Wako mamama walozaa watoto wa Kitaita wenye kufaa. Wako wamama walozaa watoto wa Kigiriama wenye kufaa. Wako mamama walozaa watoto wa Kiswahili na wa Kibajuni wenye kufaa.
Mwanawe aliyekuwa kigogo wa Pwani, mwenda zake Sharif Nasir, alithibitisha kuwa mwana wa nyoka si mjusi kafiri.
Wapende wasipende, watake wasitake, huu bwana hapa aliyekaa na sisi ndio ambaye kwamba atatukomboa katika hii shida tuko nayo.
Oya! Lakini huyo si alitakiwa kustaafu na Mudavadi.
You hold the record of being the shortest lived vice president in the history of the Republic of Kenya. If indeed anybody should have retired, when Moi retired to Kabartonjo, Musalia, you should have retired to Mululu.
Mambo hayo. Ukurumba la kisiasa likiendelea kote nchini, Gumo aliamua kukaa ngumu kwenye wizara yake mpya.
Wewe ndio mkubwa wa legal. Unaitwa nani? Na nyinyi mnafanya kazi gani hapa? Nani mkubwa wa valuation? Sio uko hapo? Fanyeni hiyo kazi. Hapana kubembeleza watu bwana. Watu katika city council hawajapata mshahara wa April. Can't you be embarrassed?
Kumbe lakini analofanya Gumo ni lepe, ni kuchapa lepe.
Na kwa kuwa wanadamu hatuoni makosa yetu,
Halafu unakuwa kwa mkutano, watu wakifanya mikutano, pengine unasinzia, halafu unarudi nyumbani unakaa, unachukua ile kitu inaitwa per diem, halafu mnaenda kula na bibi yako nyumbani, unasema sasa mwaka huu tumefaidika.
Ali Mtenzi, makala ya Heka Heka.